Mtazamaji wa Boncena Online TV, leo ni siku ya uzinduzi ambao tunazindua kampuni mpya kabisa ya Starline Film, kampuni ambayo inadili na masuala ya filamu kama nilivyokuambia hapo mwanzo na music na kadhalika. Hapa pembeni yangu nipo kati ya malegend na kiongozi wetu JK ambaye anawakilisha vizuri sauti za viongozi wetu vizuri na ni mtu ambaye anawasilisha vizuri na unahamasika kama mwanajamii ambaye unafuatilia Boncena Online TV. Bwana mheshimiwa, habari yako?
Mambo vipi bwana?
Fresh kabisa.
Mimi nafurahi kuja kufika katika uzinduzi huu wa nafikiri Starline Films. Kuja kuangalia maendeleo katika tasnia ya kiwanda cha sanaa yataendelea kukua au kutakuwa kuna figisu figisu. Kwa hiyo nimekuja tu, lakini kubwa zaidi ni kuja kuangalia kwamba kampuni hii imejiandaaje, sababu kuanzishwa kwa kampuni tunategemea kwamba kuna impact fulani katika kuendesha kukuza sanaa katika nchi yetu. Yes.
Kuna kampuni nyingi zisha kutoka Tanzania hapa na zipo nyingi ambazo zishafanya uzinduzi kama huu kusema tutafanya filamu, mwisho wa siku wasanii wanakuwa wanalalamika, afu inaishia katikati. Wewe hili unalizungumziaje, unawaambia nini Starline Film?
Mimi naambia tu kwamba kampuni yenu mlivyoianzisha, hakikisheni kulenga jamii zote na wasanii wa aina zote. Usiangalie kuanzisha kwa kampuni, manake wengi wanafikiria ukianzisha kampuni wa kuinua kampuni ni yule star ambaye ameshafahamika. No, wa kuinua kampuni ni yule mwenye kipaji cha ukweli. Ukifanya kazi vizuri, basi kila mtu ataipenda ile kampuni yako. Kwa hiyo mwingine anataka kuona kwamba labda ni ili nipate kiki kampuni ifahamike, labda nikamchukua mtu fulani anayefahamika, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Hao hao unaowategemea ndio mwishoni unaharibu kampuni yako, kwa sababu wenyewe wamesharidhika, safari yao ishafika. Kuna watu ambao wana uchungu huku chini, wanatamani kufika juu na wanafanya sanaa kwa nguvu na kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo wawasaidie wasanii wa chini, wa kati na wa juu, ili waweze kukuza sanaa hizi ndani na nje ya Tanzania.
So, kuna mtu nikimwambia hapa niko na JK huenda aelewi JK ni nani. Hebu muoneshe JK ni mtu aina gani.
Okay. Nashukuru.
Mimi naomba nishukuru kwa sababu mmenipa, mimi ni mlezi kwa ujumla mimi ni mlezi. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimekuja kuangalia tasnia, je, inaendelea? Inakuwa bila nongwa? Kwa hiyo ndio maana waliponipa mwaliko watu wa Starline nikasema kwamba ngoja nifike ili niweze kuwapa na wenyewe mawili matatu. Lakini kubwa zaidi mimi nashukuru sana. Wahenga wanasema kwamba kizuri siku zote ule mwizio. Kwa hiyo nikaamua kutoka Msoga nikaja hapa, sio haba. Yatakayotendeka yatatendeka, lakini kwa ustaarabu wa kuendeleza na kwa ustawi wa kuendeleza taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo well done, kazi nzuri sana Starline Films. Tunataka tuone matokeo ni chanya. Matokeo chanya ndio tunayohitaji. Hatuhitaji kesho na kesho kutwa mmetwita viongozi leo, kesho chali. Kutakuwa kuna mambo hapo. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwatakie kila la heri hawa watu. Sisi nasi tutie baraka. Wanasema usimuone nyani mzee, ujue kakwepa mishale mingi. Kwa hiyo asanteni sana, nawashukuru sana. Asante.
Mtazamaji na hope umeenjoy sana. Huyu ni Mheshimiwa Rais, alikuwa anamzungumzia Rais JK mstaafu Kikwete. Nadhani umeenjoy. So au unahisi kama ndo anafikia hapo? Hebu mwambie sasa rais wa awamu ya sasa hivi. Napenda watazamaji pia waenjoy na JK.
Okay, sawa sawa.
Naomba kwanza nishukuru kwa sababu ya kuweza kufika hapa, na wanashukuru vile vile hata walioandaa hichi kitu. Na nimekuja hapa, ole wao kesho na kesho kutwa nisikie hii kampuni imekufa. Nitarara nao mbele. Nataka katika taifa langu wapatikane watu kama hawa, na wasipatikane tu wakawa hewa. Nataka waweze kuchapa kazi. Sasa ole wao, nasisitiza ole wenu. Swala la mimi kuja hapa kwenye uzinduzi sio swala lele mama. Nimekuja kwenye uzinduzi, nataka changamoto, nataka impact. Maana kuna wengine wanaanzisha vikampuni tu, wanaanzisha kampuni kila kukicha, kila kukicha, kila kukicha. Mwisho wa siku tunakuwa na makampuni mengi, ufanisi mdogo. Kwa hiyo Starline mmejichochea moto. Nasema hivi, mmejichochea moto. Nitawafuatilia mpaka hatua ya mwisho.
Nayasema haya bila kuogopa, nimejichochea moto. Niende huku nitatoa hotuba yangu, halafu nikishatoa hotuba yangu hiyo, naomba muwe makini. Nataka muwasaidie wasanii wote wa chini, wa katikati, bila kuangalia dini zao, bila kuangalia lugha zao, kwa sababu kama mimi ni rais wa wote, hata nyinyi mnatakiwa muwe raia wa wote, muwe viongozi wa wote katika taifa hili. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nikushukuru hata wewe kijana wangu, umevaa nguo ambayo iko katika reasonable price. Umekuja kunioje mimi bila kujali kwamba huyu ni mheshimiwa, na kushukuru sana. Endelea kuchapa kazi. Unaweza ukaniruhusu nikaondoka?
Nakuruhusu mheshimiwa, asante sana.
Ubarikiwe.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni mheshimiwa, sauti ya mheshimiwa.